Asante. Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kadhaa yanayohusu ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuimarisha usimamizi wa mazingira Tanzania. Mambo mengi aliyogusia ni mambo ambayo ni ya msingi, na mojawapo amelizungumza wazi kwamba tuwe na nguvu zaidi au kuwa aggressive Kiingereza tunasema, kuijulisha jamii ya nini kinachotokea kwenye mazingira. Kwa hilo amesema kwamba kidogo hatujaenda kwa nguvu, kwa tunatakiwa sasa hivi kuwa na nguvu zaidi kuhakikisha jamii inaelewa nini maana ya tathmini ya athari kwa mazingira na ya kwamba hiyo ina faida gani kwa jamii. Ni mambo ambayo jamii ikielekezwa, inaweza ikashirikiana vizuri zaidi katika kusimamia na kudhibiti usimamizi wa mazingira. Lakini sio hicho tu, ametupatia vile vile maelekezo ya kuimarisha ofisi zetu za kanda zaidi, kwamba pale ambapo sasa hivi tunahitaji kufanya kazi vizuri, ofisi za kanda zipewe nguvu zaidi kuhakikisha kwamba kero zote ambazo ni za kimazingira kwenye maeneo husika ziweze kutatuliwa kwenye ofisi za kanda. Lakini vile vile kwamba ma zonal managers, mameneja wa kanda sasa hivi washiriki kikamilifu kwenye zile RCC, vile vikao vya maendeleo vya mikoani, kuelimisha watendaji, taasisi na jamii kwa ujumla kuhusiana na changamoto za mazingira. Isiwe swala la mazingira tu ni NEMC peke yetu au ofisi ya makamu wa rais peke yetu.